Sasa nakimbia nini? Vipi?
Vipi kaka?
Kafi inakuwaje?
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Leonard.
Leonard, wewe Mashujaa, Simba, Singida, Yanga, Azam na Ah, Simba.
Mimi Simba Sport.
Hebu shika hili gazeti bwana, uangalie vizuri. Hili bao lina shida gani?
Sasa hili bao umechelewa hapo, utaonyeshwa offside hapo.
Ah, jinsi walivyochora.
Hapo utaonyeshwa offside hapo.
Okay.
Hapo utaonyeshwa offside ndugu msemaji. Hapa huwezi kuonyesha offside. Ukitaka ujue offside fuatilia vizuri.
Ile ilikuwa ni offside, ilikuwa onside?
Clear offside, clear.
Ilikuwa clear offside.
Clear kabisa.
Aliyezidi alikuwa nani sasa?
Pacome.
Ah, Pacome Zouzoua.
Na japokuwa hajafunga.
Si ndio alifunga Pacome?
Japokuwa ule mpira hajahusika mapema, lakini Pacome alivyorudi mheshimiwa. Pacome alionyesha nia kumzuia Deroku. Umenionea? Ya. Ukishaonesha tu siku zote, Mpira ulikuwa offside, ukionyesha kuutamani lazima offside. Umenielewa? Sasa yeye alimzuia mtu alikuwa anaenda kuficha ule mpira. Fuatilia.
Hapo kama nakuelewa hivi eh?
Hapa huwezi kuona offside.
Hapa siwezi kuona.
Hapa huwezi kuona offside. Ndio maana naambiwaje ile jamaa alichongea. Sio kama tunawatukana ndugu zetu. Shabiki mbumbumbu atasema lile goli.
Shabiki mbumbumbu.
Na shabiki ambao unajua kuna watu wa mpira na kuna mashabiki. Shabiki atasema lile goli, lakini mtu wa mpira atakwambia bwana ile tumepata goli tu, si unajua eh? Ya.
Hapo nimekuelewa kaka. Labda niongee na jamaa wa Mamelodi Sundowns hapa wala hata nikusalimie. Sogea tu ndugu yangu. Sogea. Huu ni Simba huyu. Wewe ni Simba? Wewe ni Simba ndugu yangu? Bana, mashabiki wa Simba wataki bana, Young Africans, mambo vipi kaka?
Fresh.
Uko vizuri?
Uko poa.
Mayai shilingi ngapi kaka?
500 blaza.
500? Ah, bana kula moja afu utalipa.
Ah, nitalipa vipi afu nile moja mwenyewe blaza?
Okay, sawa. Bana, ili goli wanasema kwamba ni offside. Wewe mechi uliiona?
Ndiyo niliangalia na ninayo kwenye simu.
Ah. Ni offside sio offside?
Ah, kwa mimi nawasikiliza wanaojua mpira blaza, wachambuzi.
Wachambuzi wanasemaje?
Wanasema so ili hapa ni goli halali. Kwa sababu gani? Umpira wakati unatoka huku au kwenda direct kwa Pacome. Umeona? Aliupata nani? Maxi Nzengeli. Akapiga ikababatiza kwa golikipa, alafu Pacome akamalizia. Kwa ile offside ilikuwa imeshavunjika. Kwa sio offside, goli halali.
Sawa. Bana kaka, ile ni offside sio offside? Tumalize utata.
Kwa mimi mwana Yanga Paulo Charles Makandaiga, ile goli ni offside.
Wewe ni Yanga kweli wewe?
Yanga, lakini naomba nikwambie ukweli. Kwa sababu ilitendeka kile kitendo cha kumzuia yule na marefaria wakujua Yanga kutokana na wachezaji wakubwa wakaamua tukio.
Wewe Yanga unaongea ukweli ni offside.
Ndio ilishakuwa goli, aliwezi kuwa Hatukubebwa, alibebwa nani?
Kwa hiyo mlibebwa.
Ujanja wa akili, watu wenye akili timamu ndio wamefanya kazi.
Bana, shabiki wa Yanga kubali kwamba lile ni offside. Shabiki wa Yanga wa kwanza amekubali ile ni offside. Na hapo ndo wanaanza kuwa na mashaka na wewe, wanasema yule tuna mashaka naye.
Sasa mimi ni Yanga na baba yangu ni Yanga na mimi na kwetu tumegawana. Kuna watoto ambao ni Simba na lazima niongee jambo ambalo kwa ukweli. Kiukweli goli ukifuatilia kama refa kwa makini ile mechi ilikuwa inaenda kwenye matuta, lakini kwa Yanga wenye akili, wachezaji wenye akili timamu, wenye uwezo mkubwa, walitumia akili ya ziada na lazimeni ya kuona wanani ya kuona Yanga wafanya nini? Yanga kwa kweli ni goli, ishakuwa goli. Refari akishika kati ni goli, huwezi kupinga. Kwa lile ni goli, lakini ni goli ambalo limepatikana. Najua hata unani hoji unalijua hilo. Ni goli ambalo tunafurahia goli, tumemfunga mtani. Lakini sasa ndo akili ya utu uzima.
Sawa bwana, shabiki wa Yanga amekubali ya kwamba ile ilikuwa ni offside. Mwamuzi aliteleza tu, hakuweza kuona. Ngoja nimuulize ndugu yangu hapa amekula kaunda. Bwana kaka, mbona unataka unikimbie? Wewe ni mta kidogo tu. Ile ni offside sio offside?
Sio offside ile pale.
Ni goli halali.
Ah, kabisa. Nyundo ile babu.
Ndio nataka tu nisikie tu hilo.
Ah, tatizo unajua Simba kila siku tunawaambiaga sisi. Huwa sisi hatuna tunapoona kombe huwa tuna masiara nani kuna ile kombe ile pale. Ile kombe mimi nikiliona tu pa napiga nyundo kichwani babu. Eh bwana.
Sawa sawa ndugu. Bwana vipi?
Kama Niko
Uko vizuri? Hebu shika gazeti hili. Ili ni goli halali sio halali?
Ah, ile goli sio halali.
Offside.
Ni offside clear kabisa inaonekana.
Nani kazidi sasa?
Max Nzengeli anaonekana kazidi hapa hapa, Kome naye pia anaonekana ni mkono wake umezidi kwa sababu offside. Yaani ni watu watatu wazima wanaonekana kabisa, japokuwa unaona kama kuna mtu mmoja wasema amezumiwa kwa mbele, ukiangalia mkono wa distance ya huyu mtu wa mbele kabisa Inaonekana kabisa huyu kichwa chake kipo nyuma, huyu mkono wake umezidi yuko mbele kidogo. Kwa hiyo Ahmed Arajiga hapa na wasaidizi wake waliteleza.
Kwa waamuzi waliteleza. Waliteleza.
Ni kweli kabisa waliteleza.
Kwa hiyo tafsiri kwamba Simba msimu huu unaona kuna moshi mweupe.
Blaza, kwanza wenyewe walikubali huo moto waliokapelekewa, wenyewe walikubali. Walikubali kabisa. Kwa sababu gani? Kwanza kipindi cha kwanza ile game sisi tulimaintain kila idara, kila section sisi tulikamata game. Yaani ni matokeo tu ambayo yametutelezesha tu, makocha marefa wamefanya mistake yao, basi hivyo basi matokeo yametokea, tumepoteza. Ila kwa msimu huu blaza, na kuhakikishia haki ya Mungu, utakuja kurudi tena kwenye haki ya Mungu, na nashika kabisa mchanga blaza, hapa kabisa.
Haki ya Mungu, unaapa kabisa na Mungu.
Utakuja kurudi tena hapa, utakuja kuniambia. Leo amu yangu ya pili unanioji blaza. Na nakwambia tena utakuja kunioji mara tatu, hiyo mara tatu sitaki unioji tena mpaka msimu uishe. Ili nile nikwambia kwamba unakumbuka ulinioji mara mbili, hilo mara tatu nakwambia tayari nishanyanyua kwa hapa tayari.
Lakini sasa ili unyanyue kwa hapa inabidi umfunge Yanga, na wewe unaonekana Yanga humwezi.
Blaza, Yanga sio kama simuwezi. Kwa matokeo ya juzi huwezi kusema mimi Yanga simuwezi.
Mara sita mfululizo.
Sawa, mara sita mfululizo, angalia na mechi zenyewe ambazo zimepita. Hususan kama ni ile mechi ya juzi blaza, ukizungumzia ile ya juzi mimi huwezi kuniambia kwamba kanizidi sehemu gani. Kwa sababu kila idara nilimkamata. Eneo la midfield nilimkamata. Eneo la striker yani kila section mimi nilimkamata. Ni matokeo tu ambayo yametokea. Marefa amecheza mistake basi. Hivi imetokea mistake ya marefa, tumepoteza mchezo, tunakubali. Ila kusema msimu huu, msimu huu blaza Yanga hana lolote kwa upande wangu. Hana kikosi hicho. Na nakuhakikishia blaza kila atakao kuwa mbele yetu. Na ndio maana hata waleta figisu msimu huu kusema kwamba ngao ya jamii Jonathan Sowah asicheze, walijua kabisa kwamba yule mwamba. Kwa hiyo zile mistake za kina Kapombe zilikuwa zinafanyia kazi zile.
Sawa sawa. Bwana, tumemaliza namna hiyo kutokea hapa mitaa ya Kawe. Tumezungumza na mashabiki mbalimbali na kila mtu ametoa mtazamo wa kile ambacho kimeandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti. Kubwa zaidi ilikuwa ni utata wa bao. Wapo mashabiki ambao wanasema ilikuwa ni offside, wapo mashabiki ambao wanasema ilikuwa ni onside, na tumepata uchambuzi yakinifu kutoka kwa wachambuzi wangu hapa mtaani.